Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ameishauri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupunguza vizuizi katika barabara kuu ili kuweza kuwafanya watalii waweze kutembelea hifadhi za wanyama bila kukaguliwa mara kwa mara. Waziri Maghembe ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati akitoa mada katika mkutano wa pili unaowashirikisha wadau wa masuala ya utalii kutoka nchi mbalimbali za Afrika, ambaye amesema kumekuwa na vikwazo ambavyo watalii wanavipata kwa kutumia magari hususan wanapotoka katika eneo la Namanga lililopo mpakani mwa Kenya na Tanzania ambako kuna vizuizi 8 hadi kuingia katika hifadhi zilizopo mkoani Arusha. Taarifa ya mwandishi wetu Sechelela Kongola ina maelezo kamili.
Wadau wa masuala ya utalii toka katika nchi mbalimbali za Afrika wakiwa katika mkutano wa pili wa masuala ya utalii ambapo Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe alitoa mada kuhusu masuala kadhaa ikiwemo kaguzi mbalimbali ambazo hufanyika katika barabara kuu ambazo zinaonekana kuwa ni vikwazo kwa watalii. Profesa Jumanne Maghembe amesema ili kuondoa vikwazo hivyo kwa watalii atafanya mazungumzo na waziri wa mambo ya ndani ili kuangalia uwezekano wa kuondoa vikwazo hivyo na kufanya watalii waweze kufaidi utalii uliopo nchini.
Watalii wengi wa Tanzania wanatokea Kenya kuja na wanakuja kwa magari kutoka kule uwanja wa ndege wa Nairobi mpaka mpakani Namanga. Upande ule wa Kenya wanaweza kuwa na kizuizi kimoja tu, lakini hicho kizuizi sio cha kuingia na kufanya inspection. Lakini wakitoka Namanga kuja Arusha, kuna vizuizi zaidi ya 8 vya polisi wanasimamisha. Gari hilo hilo moja linasimama mara 8 na mwendo wa kilomita 100 kwenye barabara ya lami ambao unachukua saa moja kwenda, unaweza kuchukua masaa 6. Tunaendelea kuongea na Wizara ya Mambo ya Ndani na waziri analielewa jambo hili vizuri, na nategemea kabisa kwamba hili tutaweza kuliondoa.
Pia amesema ili kuhakikisha watalii wanapata ushirikiano mzuri, ni vyema waongoza utalii wakafahamu lugha mbalimbali ili kuweza kurahisisha mawasiliano na wageni katika kutangaza utalii.
Wale watu ambao wanapokea wageni na kukaa nao kama wale watu ambao ni tour guide wanaopeleka na kuwaeleza, basi wajue lugha ili waweze kueleza kwa ufasaha mali ambazo Tanzania inazo.
Mdau wa utalii hususan katika masuala ya hoteli Leopard Kabendera amesema kuna vikwazo ambavyo wanakutana navyo ikiwemo kodi zaidi ya 50 ambazo wanalipa, hivyo wameiomba serikali iunganishe ili zilipwe kwa mkupuo mmoja badala ya kulipa moja moja,
ambayo inafanya watu badala ya concentrate kwenye kufanya biashara wana concentrate kwenye shughuli za kujaribu comply na taratibu ambazo ni ngumu kama. Kwa hiyo vikwazo kama hivyo vikwazo hasa vinatuathiri katika utendaji.
Mmoja wa wataalamu wa masuala ya wanyamapori na mazingira Kidon Mkuu amesema bado kuna changamoto kubwa katika masuala ya ujangili, hivyo zinahitajika jitihada za kukomesha tatizo hilo.
Majangili bado wanaonekana wanaendelea, na hilo ndio swala ambalo mimi linanisumbua na linawasumbua wengine.
Pia wadau hao wa masuala ya utalii wamesema kupitia mkutano huo wameweza kupata majibu mazuri toka kwa viongozi wa serikali, hususan changamoto mbalimbali zilizokuwa zinawakabili ambazo pia walizitoa katika mkutano wao wa kwanza. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.